Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Bwana, naweza nikasema kwamba wewe ni mtu ambaye umeingia katika chimbo lile ambalo linastahili kupaswa kwa kubonyeza video hii. Siwezi kukulaumu na na imani hujajutia kwa nini umebonyeza Planta Media, na endelea kuenjoy. Bwana, kwa wewe ambaye usha subscribe video hii, fanya kama unaendelea kubonyeza na kakengele hapo pembeni. Kama ushabonyeza kengele, utakuwa ni mmoja katika watu wangu wa nguvu ambao mmetisha kinoma noma. Bwana, kitu ambacho kina make headline kwa sasa katika social media kuhusu huyu msanii wetu kutoka WCB, namzungumzia Harmonize Konde Boy, mtoto huyu kutoka kule mjini Mtwara. Umeona kwamba hapo mjini kati alidondosha misaada ya kutosha na kutosha na kutosha kama katika shukrani zake za kufungua mwaka kwa ajili ya mafanikio yaliyopita. Bwana, tunaweza tukasema kwamba Harmonize ameamua kutoboa siri yake kwa nini ametoa misaada. Bwana, msanii wa muziki wa Bongo Harmonize amesema suala ya yeye kutoa misaada hafanyi peke yake, bali kuna watu ambao anashirikiana nao kwa ukaribu zaidi na zaidi, kwamba kila hatua anayopiga. Bwana, mwimbaji huyo kutoka WCB amesema watu hao ndio wanafanya kazi kubwa kujua wahitaji mara nyingi wapo maeneo yapi. Umeona, yani kwamba tuna sawa, tunaenda kutoa misaada, umeona, lakini tunaangalia kwamba watu wengi wanapatikana wapi ambao wanahitaji hiyo misaada na wanahitaji nini, na hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo hao watu wanamsaidia. Ameendelea kwa kusema kwamba nina timu ambayo inahakikisha Harmonize anakuwa vizuri kila wakati na kila muda. Bwana, pia kuna watu ambao huwa wanakaa nyuma yangu kujua watu fulani wanapatikana wapi na wapi. Amesema hivyo na mimi nimeendelea kumnukuu. Pia hili swala lilichukua muda kidogo, wao ndio walifanya utafiti na kujua walemavu wapo hapa, ndio tutakapoenda posta kununua baskeli baada ya kutoka Kenya. Nazungumzia baada ya kutoka hapo mjini Wasafi Festival, amesema na ameongezea hilo swala. Hapo jana Harmonize alitoa misaada kwa walemavu wa miguu ambao aliwapatia baiskeli. Pia utakumbuka Septemba 2018 alitoa mitaji kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, au tunaweza tukaita wamachinga pale mjini Kariakoo, na leo hii tunaona kabisa amezama mjini Posta na ameendelea kufanya cha kufanya na ametisha kinoma noma. Bwana, kwamba hii inawezekana ikawa ni kama kutoa inspiration kwa wasanii wenzake, ambayo unapopata kidogo kitu basi kwamba usifinyie kwa ndani peke yako, kwamba toa bwana, ili Mungu akuongezee. Tunadhani tunaona kama alivyotoa kwa wamachinga, nadhani kwamba Mungu pia amemsupport vya kutosha na matokeo yake na matunda yake amezidi kuyaona mwisho wa mwaka. Bwana, biti kwa nyuma linazungumza ni kwamba ni biti la Mbosso Khan. Bwana, kama unahitaji biti fanya kunifollow inbox ama nini. Naomba uwe na siku njema. Asante sana.